Jeff Koinange ambaye pia anajulikana sana pale Citizen kama mtangazaji ambaye pia amekaa kwa muda mrefu zaidi, JK Live ambaye pia ni host pale Citizen TV ambaye pia watu wengi tu zaidi wanamfahamu kwa sababu ni baadhi tu ya journalist hapa nchini Kenya ambao pia wameweza kaa kwa screen kwa muda mrefu zaidi kwa sababu tu ya experience ambao pia wako nao na pia tu different ama utangazaji wao ambao pia ni tofauti kabisa na watangazaji wengine. For first time tu inasemekana kwamba Jeff ameweza tu kuwa fired at Citizen TV baada tu ya karibu wiki 3 hivi hajaweza kuonekana katika JK Live, kwa sababu mara nyingi tulikuwa tunamuona every week katika Citizen TV, lakini this time round hajaweza come out ama kuweza kujitokeza kuweza kutangaza kabisa. Lakini inasemekana tu pale katika mtandao wa Twitter kwamba JK ama Jeff ameweza tu kuwa fired katika Citizen TV baada tu ya muda mrefu. Ni kitu ambacho pia watu wengi tu zaidi hawako wana expect kabisa. Kumbuka tu Jeff alishawahi kuwa mtangazaji wa BBC kabla tu ya kuweza kuja Citizen TV, na pia kulikuwa na wakati fulani hivyo BBC ilikuwa inamtaka tena, lakini tu akasema tu ya kwamba hawezi kuweza kutoka Citizen TV kwenda BBC kwa sababu tu already alikuwa BBC, anajua kazi yao jinsi ambavyo pia wanaifanya. Lakini the reason why inasemekana kwamba ameweza kukuwa fired at Citizen TV inasemekana tu ya kwamba ni kwa sababu tu ya alcohol ama pombe, kulingana tu na taarifa ambazo pia zinaendelea kucirculate pale katika mtandao wa Twitter, ikisemekana tu ya kwamba ni kwa sababu tu ya pombe, lakini hatujaweza kufanya tu investigation kamili kabisa kujua ukweli ya issue nzima, lakini tu baadhi ya blogs ambazo pia zimeweza kupost zinasemekana tu ni issue nzima ya pombe ambayo pia yeye mwenyewe hajaweza come out tangia wiki 3 ziweze kuisha ama kuweza kuonekana kabisa, kitu ambacho pia kimeweza kufanya tu mafans wake kuweza kuona ni kana kwamba kitu ambacho pia kinasemekana pale nje ni ukweli kabisa, ikisemekana the issue nzima sio kuwa tu fired kabisa ama kuweza kutolewa, ni kwa sababu tu ya issue nzima ya pombe ama kuweza kukosana na Citizen TV. Haikuwa hiyo issue nzima tu ni ya alcohol, kulingana tu na taarifa ambayo pia wameweza kutoa pale katika mitandao za kijamii, na ni issue ambayo pia tutakuwa tuna follow kuweza kumngoja yeye mwenyewe aweze come out, kwa sababu amekuwa mtangazaji ambaye pia ni wa muda mrefu zaidi, na yeye kupotea tu mara moja kwa TV ni kitu ambacho pia kimeweza ku raise concern sana kwa mashabiki zake pale katika mitandao za kijamii na pia tu watazamaji wake wa Citizen TV, kwa sababu ni most of ama ni watu wengi ambao pia walikuwa wanatazama interviews za kwake ambazo pia alikuwa anazifanya njia ya kitofauti zaidi. Tutakuwa tunafuatilia issue nzima katika Udaku 254. Una make sure umesubscribe kwenye YouTube channel.
Baby wa baby.
Now,
Alafu huyu ni baby.
the what's it called, Blue Band and
Mafi, Mafi, Muskla.
You know what? Yeah, this is it.